سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يقول الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز: فاعلم أنه لا إله إلا الله. فاعلم أنه لا إله إلا الله. Ahibati fillah, ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ndugu Waislam, tunaendelea na somo la la ilaha illa Allah. Tunasoma somo la aqida, somo la kumjua Allah subhanahu wa ta'ala na kumfahamu Allah subhanahu wa ta'ala kwa ufahamu wa Qur'ani na Sunna. Ndugu Waislam, tulisoma katika darsa iliyopita faida za la ilaha illa Allah, faida ya Muislamu akisoma la ilaha illa Allah, je, atapata faida gani hapa duniani na kesho akhira? Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahmatullah alayhi katika kitabu chake Kitabu Tauhid akatuwekea wazi kabisa zile faida kubwa za Muislamu anaposoma la ilaha illa Allah. Ni faida nne. Akasema kwamba faida nne kubwa ambayo Muislamu lau atasoma la ilaha illa Allah na aishi maisha la ilaha illa Allah, basi atafaidika na faida hizi nne. Faida ya kwanza ni hapa duniani, maisha yake ataishi maisha ya amani, maisha ya raha, maisha ya utulivu. Faida ya pili ni pale anapoondoka duniani katika sakaratul maut, pale roho yake inachukuliwa na malakul maut, basi ataona faida kubwa katika hali ile ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamfanyia wepesi kusema la ilaha illa Allah. Maneno yake ya mwisho katika sakaratul maut, roho inachukuliwa, yatakuwa maneno yake ya mwisho ni la ilaha illa Allah. Faida baada ya kufa, hizi faida mbili akiwa duniani na kuondoka duniani. Faida baada ya kufa ya kwenda katika kaburi, faida kubwa nyingine ndugu zangu Waislam ya la ilaha illa Allah ni faida pale akiingizwa ndani ya kabri. Akiingizwa ndani ya kabri, akifunikwa mchanga, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamsaidia katika mtihani mkubwa, mtihani mkubwa ndani ya kaburi, fitnatul qabr. Ule mtihani mkubwa ndani ya kaburi ni mtihani wa kuulizwa yale maswali matatu, maswala matatu peke yake, kuna ziada: man rabbuka wama dinuka waman nabiyuka. Maswala haya matatu ni maswala mazito sana ndugu zangu Waislamu. Wale watakaoweza kujibu ni wale Waislamu walio maisha la ilaha illallah kule duniani, Allah subhanahu wa ta'ala atafanyia wepesi. Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabiti fil hayati dunya fil akhirah. Allah anasema wale waliosoma la ilaha illallah na wakaishi maisha la ilaha illallah, basi tutawafanyia wepesi, tutawafanyia usahali katika kujibu masuala haya matatu ndani ya maisha ya kaburini. Na Muislamu akishajibu masuala haya matatu, ndio basi maisha yake ndio maisha mazuri. Alhayatu albarzakhia, yale maisha ya kaburini yatakuwa ni kaburi lake raudhatun min riyadil janna, kaburi lake ni bustani katika mabustani ya pepo Allah subhanahu wa ta'ala. Faida nyingine kupitia Qurani na Sunna, faida ya la ilaha illallah ni faida ya siku ya kwenda kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala, yaumul akhirah, yaumul qiyama. Yule alikuwa akiishi maisha la ilaha illallah duniani, basi atakwenda kupata ile zawadi kubwa mbele Allah subhanahu wa ta'ala, ala wa hiya aljanna. Na zawadi kubwa ya mwisho na faida kubwa ya mwisho ya la ilaha illallah ni Allah subhanahu wa ta'ala akuingize katika pepo yake. Allah akuingize katika janna kwa sababu wewe Muislamu uliishi maisha la ilaha illa Allah. Ndugu zangu Waislamu, hizi ndizo faida ambazo Sheikh alituelezea kupitia Qur'ani na Sunna. Leo Sheikh atukumbusha kwamba hizi faida za la ilaha illa Allah hazipatikani tu hivi hivi. Ya mtu aseme la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah kwisha, bali faida hizi zinapatikana pale Muislamu akihakikisha masharti ya la ilaha illallah. Pale Muislamu katika maisha yake ahakikishe yale masharti ya la ilaha illallah yote amefuata. Mmoja katika salafu salih naitwa Wahab rahmatullah alayhi anasema la ilaha illallah au miftahul janna la ilaha illallah, ufunguo wa pepo ni la ilaha illallah, ufunguo wake kufungua. Taban ukisoma hadithi nyingi zinaonyesha wazi kwamba ufunguo wa pepo Allah subhanahu wa ta'ala ni la ilaha illallah, ndio ufunguo wa pepo. Lakini asema kisha, lakin ma min miftahin illa walahu asnan, asema hakuna ufunguo isipokuwa unakuwa na meno. Ule ufunguo ili ufungue kufuli mpaka na meno yake imechongwa vizuri. Ufunguo huu unafungua kufuli hii, ufunguo huu unafungua kufuli nyingine. Sasa na ile kufuli ya pepo Allah subhanahu wa ta'ala ina ufunguo wake hasa. Ufunguo wake ni la ilaha illallah. Sasa yale meno ya ule ufunguo ili ufungue vizuri ni shurutu la ilaha illallah, ni masharti ya la ilaha illallah. Ni Muislamu lazima ajue na afahamu masharti ya la ilaha illallah na hakikishe katika maisha yake, hakikishe muhimu kabisa yeye amekamilisha masharti yote ya la ilaha illa Allah. Hii ndio kazi kubwa ndugu zangu Waislamu, kazi yetu kubwa sisi, ili tupate maisha mazuri hapa duniani, tuondoke duniani na la ilaha illa Allah, tuende kaburini tupate maisha mazuri ya kaburini, tuende mbele Allah subhanahu wa ta'ala, tukutane na Allah subhanahu wa ta'ala kwa maisha mazuri, maisha peponi. Ni lazima tuhakikishe Masharti ya la ilaha illa Allah. Shekhe hapa atuelezea kwa hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam masharti ya la ilaha illa Allah, akianza sharti ya kwanza ni hadithi ya Ubadatu ibn Samit radhiyallahu anhu, hadithi sahihi iliyokuja kwa Bukhari na Muslim, muttafaqun alayhi. Anasema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man shahida an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu adkhalahu Allahu aljanna. Lazima tufahamu hadithi hizi kama alivyofahamu mtume wetu Muhammad sallam na waliofahamu masahaba. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man shahida, yule Muislamu ambaye kwamba atashuhudia, manake ataamini kwa moyoni, imanan yaqinan, atakuwa na yakini kabisa, sio ile imani ya shaka shaka, imani ya kisawasawa, yaqin, anaamini an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yeye peke yake ndiye anastahiki kuabudiwa, wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, na Muhammad ni mtume wake, ni mjumbe wake. Akawa na iman yaqin ya kisawasawa, adkhalahu Allahu aljannata, Allah subhanahu wa ta'ala atamuingiza katika pepo yake. Sharti ya msingi ili upate faida kubwa ndugu yangu Muislam ya kuingia katika pepo Allah subhanahu wa ta'ala, upate ule ufunguo wa kufungulia mlango wa pepo Allah subhanahu wa ta'ala. Kwanza, sharti ya kwanza, uhakikishe kwamba wewe unaamini la ilaha illallah, imani ya kisawasawa, imani ambayo kwamba huna shaka ndani yake, al-yaqin, uwe na yaqin. Na al-yaqinu ni daraja ya imani ya juu kabisa. Katika riwaya nyingine kutafsiri maneno haya ya Mtume sallam, yeye mwenyewe anatafsiri kwa maneno yake mengine katika hadithi, anasema mustayqinan biha qalbuhu, mustayqinan biha qalbuhu, akiwa kwa hakika ana yakini ndani ya moyoni mwake ya la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah, ana yakini kabisa. Riwaya nyingine anasema ghairu shakin fiha, hana shaka kabisa, hana shaka katika kuamini la ilaha illa Allah. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hadithi zote hizi za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakuja kutuwekea wazi kabisa kwamba haitoshi Muislamu kusema la ilaha illa Allah peke yake. Yeye aseme la ilaha illa Allah, lakini hana ile imani ya kisawasawa, hana yaqini kabisa. Anasema tu akiwa baina baina, kuwa na shaka ndani yake, na kuwa na shaka na imani ya la ilaha illa Allah ni pale unapomwona Muislamu anaishi maisha sio maisha ya la ilaha illa Allah. Huyu kwa hakika hana imani, hana yaqini kabisa na la ilaha illa Allah. Yeye anasema, pengine anasema la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah, lakini akiishi maisha yake anaishi maisha ya haram. Hapa lazima ifahamike masala haya kama walivyofahamu masahaba ridwanullah alayhim ajma'in. Yaqin ya la ilaha illa Allah ni sio kwamba ni kusema tu, ni Muislamu aishi maisha ya la ilaha illa Allah, maisha yake yote hakikisha anaishi maisha ya la ilaha illa Allah. Hii ndio maana al-yaqin, mustayqinan biha qalbuhu.
Kwamba moyo wake umeamini 100% kwamba hawezi kuishi maisha mengine isipokuwa maisha ya la ilaha illallah. Hakuna maisha haramu, hakuna kazi za haramu, hakuna biashara za haramu, kwa sababu yeye Muislamu anaamini la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Hii ni sharti ya kwanza ya la ilaha illallah, ili tupate ile ufunguo wa kufungulia pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sharti ya pili asema hadithi ya Itban ambayo pia imekuja katika Sahih Muslim radiyallahu anhu wa rahmatullahi alayhi. Hadithi ya Utban inasema fa inna Allaha, asema Mtume sallam, fa inna Allaha harrama ala an-nari man qala la ilaha illa Allah yabtaghi bidhalika wajha Allah. Anasema Mtume wetu sallam, fa inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, harrama ala an-nar, ameuharamisha moto wa Jahannam, man qala, kwa mtu ambaye kwamba anasema la ilaha illa Allah yabtaghi bidhalika wajha Allah, anasema la ilaha illa Allah kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ay bimaana kwa ikhlas. Anasema la ilaha illa Allah, sio kusema tu peke yake, kuna sharti muhimu hapa, yabtaghi bidhalika wajha Allah, anasema la ilaha illa Allah kwa ikhlas, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bila ya kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, anamtakasia Mwenyezi Mungu. Hii ndio maana ikhlas. Ikhlas ni kule kumtakasia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, useme kwa ajili yake peke yake, uamini la ilaha illa Allah kwa ajili yake Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake, usiwe na aqida nyingine chafu ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndio maana ikhlas. Al-ikhlas ya la ilaha illa Allah ni Muislamu awe na iman ya la ilaha illa Allah kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, asiwe huku anasema la ilaha illa Allah kisha akipata shida, matatizo ya kilimwengu, anakimbia mbio, anakwenda kutafuta wachawi wako wapi, anaenda kutafuta msaada kwa wachawi, kwa majini, kwa mashaitani, ndiye anasema la ilaha illa Allah. Huyu bado hajasema la ilaha illa Allah kwa ikhlas, hajasema kabisa, bali anasema tu kama vile watu wanaosema, kama yule aliyosema Mtume sallam, yule munafiki katika kaburi atakapoulizwa maswali ya man rabbuka wama dinuka wama nabiyuka, atasema ha ha sami'tu an-nasa yaqulun faqultu, atasema nilikuwa nikisikia watu wakisema la ilaha illallah Muhammadun rasulullah, faqultu, na mimi nikasema la ilaha illallah, lakini hakusema la ilaha illallah kwa ikhlas. Ikhlas manake ni kumtakasia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umwabudu Mwenyezi Mungu yeye peke yake, raha zako zote la ilaha illallah, shida zako zote la ilaha illa Allah. Hii ndio maana ikhlas, ndugu yangu Muislam, na hii ni sharti muhimu ya la ilaha illa Allah. Anaposema Mtume sallam fa inna Allaha harrama ala an-nar, maana yake inamaanisha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huyu Muislamu anasema la ilaha illa Allah kwa ikhlas ataingia katika pepo Allah Subhanahu wa Ta'ala, atakuwa mbali kabisa na moto wa Jahannam.
Ndio maana harama Allahu ala an-nar, Mwenyezi Mungu atamweka mbali na moto wa Jahannam na atamuingiza katika pepo yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mata, lini? Yabtaghi bidhalika wajha Allah. Anasema la ilaha illa Allah kwa ikhlas, kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumwabudu Mwenyezi Mungu peke yake bila ya kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sio wale wanaosema la ilaha illa Allah. Baadhi ya Waislamu wanajiita ni Waislamu wao wasema la ilaha illa Allah pale wanapopata mitihani ya kilimwengu, biashara zao zikiharibika au kazi zao zikaharibika, basi wanakimbia mbio, wanakwenda kutafuta wachawi ili waombe msaada kwa wachawi, kwa majini, kwa mashetani. Wengine wanakimbia mbio wanakwenda kutafuta makaburi wakaombe wale waliozikwa pale, bali wengine wanapiga makelele pale pale walipokaa, ya fulan, ya ilan, nisaidie, niondoshee matatizo haya. Hajui kwamba la ilaha illa Allah ndio peke yake ambayo kwamba itaweza kusaidia wewe Muislamu maisha yako hapa duniani na maisha yako mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndio maana ikhlas, ndugu zangu Waislamu. Na hapa ndio kuna kazi kubwa, ndugu zangu Waislamu. Kila mmoja anaweza akasema mimi nimeamini la ilaha illallah, naamini la ilaha illallah, na yaqini na la ilaha illallah, lakini je, uko na ikhlas? Una ikhlasi kweli? Unaishi maisha yako yote kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Raha zako zote ni kwa ajili ya la ilaha illallah? Shida zako zote unampelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kipata matatizo na shida kama vile alivyokuwa mtume wetu Muhammad sallam, anapata shida na matatizo anakwenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, anamwelekea Mwenyezi Mungu, ya Hayyu ya Qayyum birahmatika astaghithu aslih li sha'ni kullah wala takilni ila nafsi tarfata ain la ilaha illa anta. Hii ndio ikhlas, ndugu yangu Muislamu. Na hapa ndio tunafeli. Baadhi ya Waislamu wanafeli katika ikhlas. Hii ni sharti muhimu ya msingi, ndio maana ya la ilaha illa Allah. Ukipata mitihani ya kilimwengu na shida na matatizo, mwelekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kimbia mbio, nenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, muombe Mwenyezi Mungu peke yake. Wacha kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa majini na mashaitani na wachawi, kwenda katika akida chafu, imani ambayo kwamba inaharibu la ilaha illa Allah. Hadithi ya pili, Mtume akitafsiri zaidi maana yabtaghi bidhalika wajha Allah, hadithi ya Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu iliyokuja kwa Sahihi Muslim rahmatullah alayhi, anasema Mtume sallam, man mata la yushriku billahi shay'an dakhala aljannata. Man mata, yule Muislamu ambaye ataondoka duniani, maana yake afikiwa na mauti, aondoke duniani, la yushriku billahi shay'an, basi aondoke duniani akiwa ni msafi kabisa, hamshirikishi Mwenyezi Mungu na kitu chochote. Maisha yake yote ni maisha la ilaha illallah, hakuna kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibada zake ni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kazi zake zote ni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, biashara zake zote ni za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akaondoka duniani katika hali kama hii, ni la ilaha illallah, dakhala aljannata, ataingia katika pepo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huu ndio ufunguo, ndugu zangu Waislamu, ufunguo wa la ilaha illallah. Meno yake ni ikhlas.
Ule ufunguo una meno yake, ili ufungue ile kufuli ya pepo Allah subhanahu wa ta'ala, lazima uhakikishe haya masharti katika maisha yako. Tukimalizia sharti ya tatu, maana ni nyingi, sharti ni nyingi, tutakuja kuzungumzia nyingine baadaye. Ni hadithi ya Mtume sallam, hadithi ya Uthman, pia imekuja katika Sahihaini. Asema Mtume wetu Muhammad sallam, man mata wa huwa ya'lamu annahu la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Asema Mtume sallam, yule Muislamu atakayeondoka duniani amalize maisha yake yote akiondoka duniani katika hali ambayo kwamba ya'lamu annahu la ilaha illa Allah, hali akiwa anajua anafahamu la ilaha illa Allah. Hii ni sharti nyingine hii, alilmu bila ilaha illa Allah, kusoma na kujua la ilaha illa Allah ni sharti muhimu ya Muislamu ili apate ufunguo wa kufungua pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa ya'lamu annahu la ilaha illa Allah dakhala aljannata, basi yule Muislamu atakayeondoka duniani akiwa anajua la ilaha illa Allah. Kujua maanake ni kusoma na kufahamu la ilaha illa Allah kwa ufahamu wa Qur'ani na Sunna. Dakhala aljannata, ataingia katika pepo Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia ndugu zangu Waislamu, Mtume wetu Muhammad sallam atuwekea uhakika kabisa ya Muislamu kuingia katika pepo Allah subhanahu wa ta'ala. Uhakika kwamba lau utahakikisha haya masharti ya la ilaha illallah, basi utaingia peponi. Kila hadithi inasema mwisho dakhala aljannata, dakhala aljannata, dakhala aljannata, ataingia peponi, ataingia peponi, ataingia peponi. Nani huyo? Yule Muislamu atakayesoma la ilaha illallah na ajue masharti haya: alilmu, kusoma na kujua la ilaha illallah; alyaqinu, kuwa na yaqini ya la ilaha illallah; alikhlasu, kuwa na ikhlas, kuishi maisha ya la ilaha illallah. Basi kwa hakika ndugu yangu Muislamu, wewe unabashiriwa pepo na Mtume Muhammad sallam. Hii ni bishara kubwa kabisa kwa wale Waislamu ambao wataishi maisha ya la ilaha illallah na wataishi maisha ya kuhakikisha masharti ya la ilaha illallah yote yanapatikana katika maisha yao. Ndugu zangu Waislamu, huu ndio umuhimu wa Muislamu kusoma la ilaha illallah, ni kujua masharti ya la ilaha illallah. Ukitaka kujua la ilaha illallah, basi soma masharti ya la ilaha illallah katika Qur'ani na Sunna, ili tuweze kupata zile faida kubwa za la ilaha illallah hapa duniani, tuishi maisha mazuri, maisha raha, maisha amani, na pale tunapoondoka duniani katika sakaratul maut, tuondoke duniani na huku tunasema la ilaha illallah. Tukifika kaburini tuishi maisha ya raha ya amani, na tuweze kusema na kujibu yale maswali matatu ya man rabbuka wa ma dinuka wa man nabiyuka. Kisha faida ya mwisho ni kwenda kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala kwa la ilaha illallah, na kuingia katika pepo Allah subhanahu wa ta'ala, kupata ule ufunguo wa kufungua pepo Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ya la ilaha illa Allah. Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma arzuqna ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala. Allahumma arzuqna ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala. Allahumma arzuqna ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta wa astaghfiruka wa atubu ilaik.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.